Suzi.
Na ni mikavu sana. Lakini hawa watu walikufa lini?
Ezekieli.
Naam Bwana.
Je, mifupa hii yaweza kuishi tena?
Mifupa hii ni mikavu sana. Halafu Bwana ananiuliza kuwa yaweza kuishi tena. Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Ezekieli.
Naam Bwana.
Amuru mifupa hii iweze kusongeleana tena.
Enyi mifupa mikavu, kama neno la Bwana linavyosema, sogeleaneni.
Ezekieli.
Naam Bwana.
Tabiri upepo kutoka pembe zote nne na ijaze mifupa hiyo.
Pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, pembe ya nne. Na mbona nimesikia kishindo kikubwa?
Mifupa imefufuka. Mifupa imefufuka. Mifupa imefufuka. Sisi ni jeshi kubwa mno, wana wa Israeli. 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 Sisi ni jeshi kubwa mno.
Ezekieli 37.
Ezekieli 37 mstari wa 3 unasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Bonde la mifupa ni Biblia, Torati na manabii.
Mifupa ni neno la matumaini lililo ndani ya Torati na manabii.
Ezekieli alikuwa nabii lakini hakuweza kuifufua mifupa mikavu kwa kutabiri yeye mwenyewe.
Kama mifupa yaweza kuishi. Alijibu, wewe Bwana wajua.
Alitegemea neno kutoka kwa Mungu, ufunuo.
Alipopokea neno kutoka kwa Mungu ndipo alipotabiri na mifupa ikafufuka, ikawa jeshi kubwa mno.
Mifupa mitatu ni Torati na manabii.
Na wengi wamesimama katika bonde hilo wakitabiri bila matokeo yoyote kwa sababu wako katika akili zao.